Nami ni Victor Ogale, ripota wetu, aweze kututaarifu haswa maandalizi yakoje. Victor, tunaarifiwa kwamba tayari kuna mmoja wa viongozi wa Jubilee ako kule, William Ruto, naibu rais, kuweza kusubiri ujumbe huu wa Jubilee. Ni kweli na maandalizi haswa yakoje? Tupe taswira kamili.
Maandalizi yako sawa, uwanja umefurika na baadhi ya viongozi wako hapa wa chama cha Jubilee, wale ambao walipata kuchaguliwa katika wadhifa mbalimbali, iwe ni viti vya udiwani au wakilishi wodi, wabunge wako hapa, seneta wa Kericho Alfred Cheruiyot ako hapa. Lakini kama ujumbe umekuwa ukiendea katika mitandao ya kijamii, fununu za hapa na pale kuwa aliyekuwa gavana wa kwanza wa Bomet au kiongozi wa chama cha mashinani CCM Isaac Ruto anatarajiwa pia kuja hapa na kutangaza msimamo wake wa kisiasa. Bila shaka hilo ni swala ambalo wengi na pia wadadisi wa kisiasa wanasubiri kuona ikiwa ni kweli atavuka au atakuja hapa kuungana pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na kikosi cha Jubilee ambao watakuwa hapa katika uwanja wa Kapkatet tena mwezi wa Oktoba tarehe 17. Lofty.
Naam, umetaja vizuri sana kuhusiana na swala la huyu gavana wa kwanza wa Bomet Isaac Ruto. Tunataraji kwamba NASA watakuwa na mkao wao ama kampeni zao huku Machakos. Je, umepata tathmini fununu zikoje? Tunamtarajia aje huku ama atasalia kule? Na hisia za wananchi zikoje? Wanamtaka rudi kwao ama alivyotoka wanasema aendelee na NASA?
Na Lofty, sisi ambao tumekuwa hapa katika bonde la Ufa kwa muda mrefu, hizo fununu tulianza kuzisikia kama wiki mbili zilizopita ya kuwa Isaac huenda akavuka boda na akaja upande huu mwingine. Kwa hivyo hii leo fununu zimezidi na tunatarajia labda kumuona hapa akija na wale viongozi ambao wako hapa, wale tumepata kuzungumza nao, wale ambao wamechaguliwa kama vile madiwani, wanasema kuwa kumekuwa na mikutano na majadiliano yakiendelea hadi jana usiku, na kuna uwezekano mkubwa kuwa Isaac ataonekana pahala hapa, na bila shaka hii yeye kuja upande huu, ukiangalia kisiasa ni pigo kubwa kwa mrengo wa NASA, kwani labda ndiye alikuwa kama kinara wao, ndiye alikuwa kama yeye ndio mtu wao upande huu wa kusini mwa bonde la Ufa, lakini kwa sasa akiwa ameondoka, muungano wa NASA utasalia, hawana mtu wa kutegemea sana. Ukiangalia umaarufu na mtu ambaye labda angeweza kuwazungumzia upande huu wa bonde la Ufa. Kwa hivyo kwa sasa ni kusubiri tu. Kwa hivyo nimeelezewa kuwa katika muda usiokuwa mrefu kikosi kizima kitawasili, Rais Uhuru Kenyatta na wenzake watawasili hapa, na tutapata kujua kweli kama Plogo anavyojulikana jina lake la kimajazi, ikiwa kweli atakuja hapa na kujiunga na chama cha Jubilee.
Na, Victor, kabla kukuachilia uendelee kufuatilia maandalizi, tunatarajia masuala yapi pengine yaibuke katika mkutano huu wa kisiasa pale Kericho, mbali na mshike mshike wa IEBC?
Tunatarajia viongozi hao wa Jubilee kuzungumzia swala la barua iliyoandikwa jana na mwenyekiti wa tume ya IEBC Chebukati kuelekea Chiloba, na pia matamshi ambayo Raila Odinga alipata kuzungumza baada ya barua hiyo kutoka. Mkumbuka alizungumza jana jioni akisema kuwa shughuli hiyo ya kura haikufurahisha, na akitoa matamshi makali pia akielekezea Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto. Kwa hivyo tunatarajia pia hii itakuwa fursa ya wanasiasa hao wawili au pande hizo zote pinzani kutifua kivumbi na kila mmoja kuonesha ubabe wake au nguvu zake, au kwa kimombo tunasema flexing muscles. Wao wataka kuonesha kweli sisi tumesema hivi, msimamo wetu ni hivi na hivi. Na pia wale, sababu naelewa kuwa wataelekea upande wa Machakos, pia watasema watapata kuwajibu. Na pia usahau kuwa baada ya kutoka watakuwa na mkutano mwingine, wakitoka hapa wataelekea.